E bwana, nipo Hyatt Regency. Hapa ni Hyatt Regency. Kama unaona kuna watoto mambo kidogo jamani. Jamani, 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 jamani. Hao wamekimbia. Hao. Bwana, jo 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 jo. Jo. Jo mwanangu. Hapa inatakiwa tupate kitu. Msanii ametoka kuchukua tuzo, au sio bwana? Alafu akaja kula dina. Wewe msanii unakuja kula dina Hayati. Famasi arani. Uone. Ili kuonyeshe kitu hapa. E bwana e bwana e bwana cheki hiyo shazi, cheki hiyo nyomi, cheki hiyo shazi, cheki hiyo nyomi. Wote amekula kwa bili ya tajiri. Tajiri mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sasa, mambo
Baba, bili hapa simepasuka sana.
hapana, hapana, kawaida.
Huu ni upendo kwa sababu ya msanii wetu kupata tuzo, si ndio?
Amina, amina, tunashukuru.
Si ndio?
Ndiyo kabisa.
Na kujua sio mwongeaji sana. Acha kwanza niongee na mwenyewe. Eh bwana, ngoja tuongee na msanii kidogo. Msanii yupo na timu ya Fitna. Huyu ndio timu yetu ya Fitna, huyu ndio mambo yote utakayokuwa unaona Fitna yake, huyu ndio official manager.
Official manager. Sasa hivi.
Bwana noma sana. Bwana brother, hongera sana kwanza.
Bwana poa, nashukuru sana Mr. Cutting Master.
Hongera sana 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 sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana na appreciate sana.
Tunamwombeni mwali, tumuone mwali wetu.
Tukae aonekana vizuri eh? Ah, unamleta mwali.
Mwali yuko wapi? Kumbe na hii pia ni tuzo.
Eh bwana, hii ndio yenyewe.
Ndio hii.
Ndio yenyewe hii ya Kiafrika hii.
Angalia hapo chini hapo maandishi haya hapo.
Sasa mmenichanganya.
Alafu hii sasa ndio imekuja hapa ya
Afu hii ya TTB.
Hii hapa ndo Tanzania. Lakini hii hapa ndo
Ya hii imetoka SCA. Afu hii hapa inatoka Bodi ya Utalii Tanzania na wenyewe
sijaelewa. ACA kumbe hii imekuja na ndege.
imekuja na ndege hii. Hii imekuja na ndege. Alafu hii hapa imekuja pia na ndege kwa maana ya kwamba material na nini imetengenezewa huko alikotengenezewa ikafika TZ.
Alafu ndio imekuja kwa ramani ya Tanzania. Bwana kameramani zoom kidogo, umeona mchongo?
Yenyewe kabisa.
Umeona mchongo? Bwana huyu jamaa amechukua tuzo ya kupromote utalii.
Yeah.
Si ndio maana yake?
Ndio, ni kweli.
Ya nyimbo ile ambayo inahusiana na utalii wa Tanzania.
Inaitwa Tanzania Unforgettable ile kazi, na ina promote utalii wa kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo huwa kuna kama zone fulani hivi za masuala ya utalii. Kwa hiyo kusini TTB hao ndio wanakuwa wanasimamia, unakuta kuna kanda ya kusini, kuna kanda ya ziwa, ya wapi. Kwa hiyo sasa hii ndio kusini inachukua mikumi mikumi yote ile inaendaenda hivi Iringa kule Ruaha, sijui Kitulo, kuna mavitu kama ya Kimondo, Mbozi, Mpanga Kipengere, maporomoko ya maji huko. Kwa hiyo mambo yako mengi kule.
Mmemwelewa msanii? Msanii anajua mbuga zote za wanyama. Msanii ulifuatilia muda gani kujua mbuga zote za wanyama?
Ah, baba ni kujifunza tu, kwenye ukiwa na nia ya kujifunza kila siku utazijua na utazijua zaidi hata kwenda kwa kujua kwamba ni vivutio gani vinasimamiwa na taasisi gani, kwa sababu wizara ni moja ya Maliasili na Utalii inaitwa, lakini pale chini yake kuna taasisi kama TAWA, Tanzania Wildlife Association, kuna taasisi kama TANAPA, Tanzania National Park Authority, kuna TAWIRI wenyewe wanahusika kwa mfano na utafiti tu wa masuala ya wanyamapori na nini. Kwa hiyo viko vitu vingi, kwa hiyo ukiwa unafuatilia ndio unaanza kuvijua, kumbe maporomoko ya maji yako chini ya kitu fulani, kitu fulani kile.
Ngoja, wewe umefuatilia ndio ukaandika nyimbo au ulishafanya kazi tour guide? Mbona yani
Nilifuatilia tu ndo nikaandika huo wimbo. Yeah, ni kule research tu.
ulikuwa una haki ya kuchukua tuzo kama umefuatilia vitu vyote hivyo, ulikuwa una haki ya kuchukua tuzo.
Kabisa.
Hongera sana.
Kabisa. Asa nakushukuru sana Cutting Master, na nikushukuru sana pia TV yenu hii kwa support yenu kubwa. Yeah, so we say that God bless, you know, no man kazi.
Asante sana.
God bless, no man kazi.
Ndio.
Zin.
Bwana noma sana. Na kuona upo na shemeji.
Shemeji yako ndo huyo.
Shemeji ndo huyu, ndo mama.
Amekuja, anakuja hapo, mama la mama.
Mziki una kazi ndugu yangu.
Umeona?
Sasa. Wewe upo na shemeji. Kwamba unataka kutuambia kwamba tutegemee kukuona zaidi ya miaka na miaka na mama.
Miaka 100 tayari.
Umaarufu ndugu yangu.
Una matatizo yake.
Una matatizo. Kwa hiyo mama, pia wewe unavumilia vitu vidogo vidogo, wewe unavumilia.
Ah, sivumili, namwambia.
Eti sivumilie na
Namwambia.
asitete ujinga.
Eh. Ah, lazima ulinde bwana.
Noma kabisa.
Lazima ulinde mali yako.
Eh. Eh, kwa lazima.
Sasa hivi kashaanza kupata tuzo kama hivyo, unaona tuzo zetu hapa Hayati, unanielewa? Kwa maana kwamba ndo anazidi kukua, anazidi kugrow. Msanii kupata tuzo inamuongeza sana thamani. Kwa hiyo tutegemee pia atakuwa yuko nje mara nyingi, nje ya nchi, nje ya mikoa kwa sababu ya mashows. Pia kuna wakati kuna shows zingine wewe sio lazima uende. Unanielewa mama?
Sio show zote utaka sasa uwepo.
Hapana, kwa sababu yeye ana majukumu yake na mimi nina majukumu yangu. Anaweza akasema twende wote, lakini pia nina majukumu yangu, niko busy. Kwa hiyo pia hapo sitaweza, yani sitaweza kujigawanya kwa hiyo tutagawana majukumu kwamba wewe baba nenda kapambane huko na mimi napambana huko.
Kwa hiyo mtakuwa mnagawana majukumu. Wanasema kudate na msanii ni kazi sana. Wewe unaonaje unavyodate na brother hapa alafu pia ni msanii pia?
Ah, sio kazi, ni kumuelewa tu. Mtu ukishamuelewa ni rahisi kuishi naye.
Ndio. Safi sana, hongera sana. Pia nafikiri juhudi zako zipo kubwa sana ndio maana na tuzo imeweza kuja nyumbani.
Nadhani hilo sasa ajibu yeye.
Utulivu wako nafikiri ni sababu, si ndio mzee?
Sana sana. Nashindwa kuelewa kwa nini amekataa kulijibu, lakini ndio hivyo. Ana mchango mkubwa.
Ana mchango mkubwa.
Kabisa.
Maana kichwa isipotulia huwezi andika ngoma.
Hauwezi.
Na wasanii wengi wanaogopa kuwa na mahusiano serious au kuwa na mke au na familia kwa sababu wanahisi kwamba tunaweza kukavurugwa tu kwenye moment ya kuandika mangoma alafu ishavurugwa tunakuwa studio saa 10 usiku.
Sababu ya kuvurugwa. Ni kweli kabisa unachosema ni kweli, lakini ni hivyo kuelewana, kujua huyu ana passion gani, huyu ana passion gani, then mnakutana katikati, nadhani majambo yanaenda
Ila uwaga pia anakuruhusu kwenda kurekodi usiku,
kama kawa tunarekodi usiku. Si unajua mara nyingi mahiti huwa yanafanyikaga usiku.
muda wa giza.
Muda wa giza.
Na wanga wameshalala muda.
Wanga wameshalala mzee, ni kukandamiza tu misonge.
Swala la kizushi, shemeji yangu yuko hapa. Pesa yako kubwa ambayo ushawahi kumpaga shemeji hapa ni shilingi ngapi?
Eti ni shilingi ngapi nilikupa?
Mimi nakumbuka ni zaidi ya milioni, yani zaidi ya milioni.
Shilingi ngapi? Kwa mara moja alikupa pap shilingi ngapi?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Ah, ni zaidi ya milioni 1.
Kwa sababu ni msanii, nafikiri ungetaja tu namba, haina shida.
Hapana, hapana.
Zaidi ya milioni.
Wataanza kuitafuta na wengine sasa.
Kumbe wivu. Bwana my brother, shukrani sana.
Yeah, wanapoa pamoja sana kaka.
Washikaji zangu tukamfollow mshikaji wetu, au sio bana? Bana, wape jina kabisa.
Yeah, Bayo the Great, they call me, that's how they call me at Bayo the Great kwenye ma TikTok huko, ukiingia ma Instagram wapi, huko kote utakutana kazi zetu hizi za Tanzania Unforgettable. Lakini kitu bana hapa nakupa exclusive.
Hiyo.
Nimedondosha piano moja baba.
Mama piano.
Lenyewe oji kabisa mzee.
Kwamba baada ya kuchukua tuzo tu tumeachana ngoma mpya.
Ndio hiyo mambo tunasema kwamba utalii ni huo ni utalii pia, kwa maana ya kwamba mimi nimeenda kule tunasikia piano mapiano, mtu kule unapiga sana mapiano. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutafuta tu studio ambayo inatengeneza pia
Kwa umetengeneza uko kwa nani South?
na nimewafanyia pia featuring pale. Kuna jamaa anaitwa Jerky ndo ametengeneza ile ngoma ile Johnny Fulikeke, Johnny Fulikeke. Na ndo amegonga hiyo, ndo amegonga na hii ya kwangu hii. Alafu yumo na ndani kaimba pesa
Bwana, tutegemee, sio tutegemee, tayari ama piano mpya kabisa kutoka kwa Bayo, au sio bana?
from Bayo the Great.
Tayari ishaachiwa kutoka South, yani imepikiwa South, tunakula Tanzania hivi.
Inaachiwa wiki ijayo.
Inacho wiki ijayo
Wiki ijayo. Sasa hivi namalizikia tu kwenye upishi upishi hivi alafu basi tunaifumua.
kwisha fanya.